Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kama tulivyoahidi ndugu zangu wiki jana kwamba tutaanza kusoma kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Ndiyo ndugu zangu, kitabu hicho ambacho mtunzi wake mnakumbuka tulimzungumzia wiki jana ni Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah rahimahullah, ndiye mtunzi wa kitabu hicho. Kina historia ndogo ya yeye kuandika hicho kitabu. Kuna mmoja katika viongozi alitoka Iraq akawa ameelekea kutekeleza ibada ya hija. Baada ya ibada ya hija, kwa kurejea, akapita Damascus kwa Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah kufikisha malalamiko. Akamwambia Sheikh, katika mji wetu, kijiji chetu, Alwasit, sehemu huko mbali, watu imani zao zimebadilika, msimamo wao tofauti kabisa na yale ambayo mnayofundisha, imani zao kinyume kabisa, makundi mengi yamezuka. Sasa Sheikh, nilikuwa naomba unifungashie kitu ambacho nitawapelekea kule nyumbani. Tazama wanawazuoni, Ibn Taymiyyah rahimahullah ilikuwa ni neema kubwa sana katika huyu umma. Mmoja katika masheikh wa zama zetu alikuwa anamzungumzia, anasema wallahi, tuna deni kubwa sana kwa Ibn Taymiyyah kwa kazi aliyoifanya. Inasemekana kwamba ilikuwa ni baada ya swala ya al-asri mpaka swala ya magharib alikuwa amemaliza kuandika hicho kitabu. Riwaya ya pili inasemekana ilikuwa ni baada ya salatul magharib mpaka kwenye lisha alikuwa amemaliza. Maana yeye dalili hazitafuti kwamba tabidi aingie kitabu kule, niende kwenye maktaba huku, vitabu anavyo kichwani, yeye ni kuchukua tu kalamu anaanza kuporomosha. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah rahimahullah, baada ya kusikia malalamiko kuhusu mlango wa aqida na mnavyo watu kule kwao wamevuruga, akawa ameandika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa ili kumfungashia huyo mmoja katika viongozi awapelekee ndugu zake. Kwa kuwa kile kijiji kilikuwa kinaitwa Alwasit, ndio ikaitwa Aqidatu Alwasitiyya, yenye kuwahusu wale, lakini ni aqida ahlu sunna wal jamaa. Muda mchache alikuwa amemaliza kitabu. Kitabu hicho ndugu zangu, ittafaqa ahlu sunnati wal jamaa ala ta'dhimi muallifihi, wamekubaliana ahlu sunna wal jamaa kumpa heshima yenye kumstahili, kumpa heshima mtunzi wa kitabu hichi Ibn Taymiyyah rahimahullah, wamekubaliana. Na sio hayo tu, wattafaqa aidan ahlu sunnati wal jamaa ala ijlali hadha almatn, na wakawa wamekubaliana wanachoni ahlu sunna wal jamaa kukipa heshima hii matni. Matni ni ile mnaita nyinyi wa Faransa resume, yani sio akuandika kwa mapana na marefu, alifanya kama vile kwa ufupi tu, lakini ahlu sunnati wal jamaa wanakipa heshima hichi kitabu. Wala jarama anna almusannafa, na usishangazwi na hilo jambo, kwa kuwa chenye kutungwa yaadhumu bi'idhami qadri almuallifi, huwa mara nyingi kinapewa daraja kutokana na mtunzi. Nani aliyetunga cha kitabu fulani, watu wanakikimbilia jina la mtunzi. Alafu katika mambo mazuri yanapatikana katika kitabu ni kwamba qalla kalamuhu fihi, yani ndani ya kitabu hicho alipokitunga maneno yake yalikuwa madogo sana, bali dalili ndo zilikuwa nyingi, dalili ndo zilikuwa nyingi, na hilo jambo ni fahari sana. Kwa mfano, alipokuwa akizungumzia kuhusu Allah ana sura, mnajua hichi kisomo mara nyingi hatukizoei sana sisi. Watu wengi wanakuwa wanashtuka, amesemaje? Allah ana nini? Ana sura. Yani kidogo mtu anakuwa kama ameshtuka hivi. Hatuzoei hivi visomo, na hii ndio imani yetu Ahlusunnati wal Jamaa. Sasa leo watu kutoisoma hii imani, akija mtu mwingine au katika makundi yaliyopotea atakuta imani za Waislamu wengi ziko sokoni, ni kuzoa tu. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullah Alipokuwa akitaka kuzungumzia mfano Allah ana uso, hasemi maneno kwamba lillahi wajhu, anaweka aya ili ije iseme hilo jambo. Usimlaumu ukasema ni neno, anakupa aya. Kwa mfano, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, anakuwekea aya, hazungumzi maneno yake. Na kaida inatufundisha kwamba inna ta'bira anil maani shar'iyya bialfadhi nususi aula min at-ta'biri al-ijtihadati shakhsiyya, yani mtu kuzungumza mambo ya kisheria akatumia dalili za kisheria, aya au hadithi, ni bora zaidi na zaidi kuliko mtu mwenye anatumia mambo ya kisheria, mambo ya kiakida, alafu anatumia ijtihadati zake. Wapo watu dalili basi. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah rahimahullah ndio ulikuwa mfumo wake. Lakini vivyo hivyo, kabla hatujaingia ndani ya kitabu, kuna mambo matatu muhimu sana ndugu zangu katika kuchunga imani yetu sisi, muhimu sana, muhimu kabisa, kwa kuwa makundi yote bila istithna, bila kubagua, makundi yote yaliyopotea, kama yalipotea ni kwa kuwa yalikosa haya mambo matatu au moja katika mambo matatu. Kwa hivyo iko haja ndugu zangu tuyafuate kwa makini. Tumeyaleta mwanzo kwa kuwa tutakuwa tunakumbushana katikati ya kisomo chetu. Kisomo chetu ndugu zangu ni sisi tujitambue, sisi ni ahlu sunnati wal jamaa. Lakini jamani, tunajijua sisi au ni kama kamwimbo tu watu wanaimbaga, sisi ni ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf? Lakini ukimsogelea mtu mkiongea naye unaweza hayupo kabisa. Kwa hivyo kuna mambo matatu muhimu inabidi tuanzie kwayo. Naita mimi ni misingi mitatu. Naogopa kusema usulu thalatha, watu wakaja wakawazia kitabu kingine hicho, asiko huko. Msingi wa kwanza ambao tunatakiwa tujue ndugu zangu, sisi ahlu sunnati wal jamaa, msingi wetu ni upi? La yaakhudhuna mu'taqadatihim illa min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, la thalitha lahum. Mambo yetu ya aqida, mambo yetu ya itikadi huwa hatuyatafuti kwengine isipokuwa fasi mbili tu, kwenye kitabu cha Allah na sunna za mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatwendi kwengine, hatwendi kwengine. Mambo ya akida yetu sisi ni Qur'ani na Sunna, tumefunga mlango. Allah tabaraka wa taala akatwambia wa'tasimu bihablillahi jamia. Wakafasiri wanachoni hablillah, wa baadhi wakasema ni Qur'an, wengine wakasema ni Islam, na tafsiri zote zinakubaliana. Kwa hivyo sisi tunarejea kwenye asili ni Qur'ani na Sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo aya imekuja katika surati Ali Imran aya 103. Allah tabaraka wa taala akatuambia katika suratu Al-Araf aya 170 akiwasifu waja wema, Allah anasema walladhina yumassikuna bilkitab wa aqamu sala inna la nudhi'u ajra almuslihin. Sikiliza maneno, hakika wale ambao yumassikuna, sio masaka, masaka, wale ambao wameshikamana sawasawa na kitabu, hawatetereki, hawababaiki, wameshikamana na kitabu cha Allah.
Na ukiambiwa huyu mtu anashikamana kitabu cha Allah, bila shaka anakuwa ameshikamana na suna za nani? Za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu ambaye anafarikisha baina ya Qur'ani na Sunna, huyo ashike akushika Qur'ani. Kuna ayati ambazo zitakazomwangusha, sitaki kwenda mbali huko. Na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ma taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kwamba nimekuachieni mambo mkishikamana nayo sawasawa hamtopotea baada yangu. Akabainisha mwenyewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kitabu Allah wa sunnati, mambo ambayo nimekuachieni ni kitabu cha Allah na suna zangu. Kitabu cha Allah na suna zangu. Huu ni msingi wa kwanza ndugu zangu, kwamba mambo yetu ya iman hatuyachukui ila ndani ya Qur'ani na sunna sahiha za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-aslu thani, asili au msingi wa pili wa ahlu sunna wal jamaa, la yajuzu lana an nafahama al-adillata min alkitabi was sunna illa ala fahmi salafi salih. Na hili ni muhimu kupita kiasi, muhimu kabisa kupita kiasi, kwamba haijuzu kwetu sisi ahlu sunna wal jamaa an nafahama al-adilla, kwamba tufahamu dalili yoyote ile tunatoa ndani ya Qur'ani au katika sunna, tuifahamu isipokuwa kwa kutumia fahamu ya wema waliotutangulia. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na watoto wa maswahaba na wajukuu wa maswahaba na wale watu na zile karne tatu bora, alqurunu almufaddala. Umuhimu wa hili jambo ndugu zangu ni mkubwa kupita kiasi, na huyu msingi ni muhimu kabisa, kwa kuwa leo makundi yote ya batil wanatumia nini? Biblia, Qur'ani. Naam, Qur'ani anakusomea aya na Waislamu wengi ametoa aya ametoa aya, Sheikh alitusomea kabisa, akafunua msahafu, tena msahafu wangu akafunua akanionyesha aya hii. Kuna mambo mawili ndugu zangu ambayo tunatakiwa tuchunge kabisa. Kabla sijazungumza mambo ya akida, ni tauqifi. Tauqifi ni neno la watu wa sheria, watu wanatuambia yani ni full stop, hakuna kuleta fikra zako wewe au kuleta akili yako. Allah keshasema na mtume keshasema. Fahamu ya wema waliotangulia, walifahamuje hii aya, walifahamu aje hii hadithi? Na sisi tunatakiwa twende kwa fahamu ya wale wema waliotutangulia, twende kwa fahamu ya wale waliotangulia. Kwa mfano, Allah mqurani anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan safa. Tafsiri ya neno kwa neno, akaja Mola wako na malaika safa safa. Katika misahafu hii ya Kiswahili mingi, nenda nyumbani uiseme hiyo aya usikie. Wanakufasiria, wanakwambia ikaja amri ya Mola wako, yaani wenyewe wanafasiri wajaa Amru rabbik, na aya imesema wajaa rabbuka, mola wako ndo kafanyaje? Ndo kaja. Wewe usigeuzi. Hapa unaona tangia huko mwanzo makundi ya batili ya mwanzo kabisa walikuwa ni Mashia, ndo alianzaanza huko mwanzo huko, wafuasi wa Ibn Saba al-Yahudi ndo alikuja kuja, kisha wakafatiliwa na kina Jahamia, wafuasi wa Al-Jahm ibn Safwan kama sikusahau. Katika hii Jahamia ndo ikazaa mtoto, akatokea mtoto wake anaitwa Mu'tazila. Haya makundi yote haya ndio pakaja kina makundi mengi, Matrudia, Al-Qadaria na nini. Haya makundi yote ndugu zangu, hapa tunagusa kidogo, tutayafikia kila kundi tuliguseguse kisawa sawa, ili ndugu zangu tujijue sisi. Kesho kesho yake ukimsikia tu mtu au ni sheikh amesimama hapa akianza kuzungumza, kuna ishara, kuna maneno ukiyasikia tu unajua kwa kile Kiarabu cha Buyenzi wanasemaje? Hum hum, ndo wale wale, sio usitafuti mkamusi hicho. Yaani ukisikia tu unasikia anaanza kugusa pointi hii na hii, unafikiri Usibishani juu hauwezi. Chukua viatu vyako, fanya nini? Ondoka zako basi. Hawa mara nyingi wanatumia dalili za Qur'an, lakini wanaleta fahamu zao wao. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa kuwa wanatumia sana akili kama tutakavyosikia kabla ya dalili. Akili ndio wanaweka mbele. Allah akaja. Akaja aje? Anauliza tu, anataka aambie kaifia alivyokuja aje. Yaani akiuliza tu ile ulizo, sisi Ahlusunnah wal Jamaa tunamuona kwamba tayari ameshahamia upande wa viumbe, katoka upande wa Muumba. Maana akisikia anakuja sana juu yote na wewe ulikuja, afu aje ulikuja unatembea, anaanza kuingia hizo habari. Wewe umeshatoka upande wa Muumba, umeingia upande wa viumbe. Si tunayemzungumzia hapa ni Muumba. Jaa majiu yaliqu bikamalihi wa jalali, bas amekuja, namna yake ya kuja inalingana na utukufu wake na ukamilifu wake, yeye mwenyewe ndo anavijua. Wewe usikae chini ukaanza na Sasa kuna mtu atakutolea aya, lakini tafsiri sasa anakugeuza. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Na hao ndio wale ambao wanakutana wa kufasiria pakija kuna sifa katika sifa za Allah, na ndio makundi mengi hapa amepotelea hapa kwenye sifa za Allah. Allah kuna sifa ukisema mbele ya Waislamu unaona kidogo watu wanatizamana tu. Allah akacheka. Mwe mnasemaje? Acha. Akafanyaje Sheikh? Akacheka. Yaani mtu kama vile anashangaa. Na madalili yako, Allah ameghadhibika, amesirika, dalili zipo, lakini kwa ni kitu ambacho hatuzoei. Ndio maana unaona watu kidogo wanashtuka. Sasa akija mtu mwingine, kabla ya wewe hujasikia kisomo sawa sawa, unakwenda na maji, maana atatumia akili. Wewe unaona Allah anaweza kajaji, eti Allah anacheka, kisha anakuonyesha mfano. Wewe unaona hiyo inaingia mwakili.
Hapa nakuvuruga kabisa. Sasa wewe umeona inawa hata mimi nimejiwaza nikaona kama hivi vitu kwa kweli, shekhe. Sasa akikutana na dalili wanaigeuza, tutafikia huko nafasi yake. Mara nyingi kama hii aya wajaa rabbuka, wanakwambia wajaa amru rabbik. Sasa ya ghadabun, unasikia wenyewe wanakuambia ni iradatul intiqami wal uquba. Yani hapo hasira Allah sio kwamba alisirika, alikusudia yani kujilipiza kisasi na kutoa adhabu. Ukisema Allah ana mkono, watu wanashtuka. Sasa hawa jamaa wakamwambia Allah ana mkono, anautazama kwanza mkono wake, lakini huyo anaotazama kesha toka katika ile kanuni, yani fikra zake zimeingia kwa muumba au viumbe. Viumbe tayari. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah hana mfano, wewe usifikiri, kisha tutafikia nafasi, lakini akupeni tudondoo kidogo tu. Sio kwamba kuchangia majina ndo mtachangia na sifa jinsi ilivyo. Kwa mfano nikisema tembo ina masikio, nimekosea? Zungumzeni Islam. Tembo haina au inayo? Sasa nikisema tu tembo ina masikio, wewe ukatoka kwenye ulimwengu wa tembo ukaanza kujiwaza sio binadamu, ukajisema kasikio kako. Sikio la tembo shekhe ni mfuniko, ni parapluie, ni mwavuli mkubwa, sio kawaida. Kwani nikisema kwamba tembo ina sikio, mimi nafanana na tembo? Tumechangia nini? Jina tu, lakini vingine vyote kila mtu ana hali yake. Ondoa sasa huo uoga ambao uliwafanya hawa watu wapinge sifa za Allah kwa ajili ya kuingia katika fikra kama vile hizo. Na ndio maana tumependa ile darasa tulizoweye mpaka hiyo kawaida, na ndio akida yetu ndugu zangu, hii ndio imani yetu hii. Ikiwa wewe ni Muislamu bado unasikia eba yadullahi fawqa aydihim, kwamba mkono wa Allah nini mkono sisema kwanza mkono wako. Shekhe, tumechangia nini? Jina tu. Sasa hawa watu kwa kukwepa hapo, wakifasiri aya hii ya mkono wanakwambia ni al-qudra, nguvu na uwezo wa Allah. Hawataji mkono. Eti tukisema mkono tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe wake. Hapana shekhe, ni jina ndio tumechangia. Kwa hivyo kanuni yetu ya pili, la yajuzu lana an nafahama al-adilla, haijuzu kwetu si kufahamu dalili za Qur'ani wala sunna min alkitabi wa sunna illa ala fahmi salafi asali. Kwa hivyo si lazima twende sambamba na fahamu ya salafi saleh, wema waliotangulia wenzetu maswahaba. Hii vitu alikuaga wakati wa eti mtu ya Rasulullah, huyo mkono wa Allah uko aje? Hawakuingiaga kwenye vurugu. Allah ana mkono, ana mkono wenyewe unalingana na cheo chake na daraja yake. Wamemaliza wenzako. Sasa wewe ndio unaikaa. Wakati wetu kuna watu wanajiita eti ni wachoma kichwa. Mtu anaikaa sasa, huyo mkono wewe bana, wewe tulia bana, wewe unataka kuingia kwenye ulimwengu wa viumbe, tulia kabisa. Naam. Kwa hivyo kuna mambo mawili yale nimesema tunatakiwa tuyachunge. Inapokuja aya, pana mambo mawili pako. Zinapokuja aya au ahadith, pako alfadhun wa maani afu as-sahiha. Pana yale matamshi aya jinsi ilivyo, Kisha zinakuja maana zake sahihi za aya hizo au hizo hadithi. Wao usemi wa kitu kimoja, laisa alfadhan faqat, usichukui tu matamshi. Wajaa rabbuka, wewe ukachukua tu hapo hapo tu, maana yake sasa itakuwaje? Kwa mfano, kuna watu, kuna makundi hapa kwetu sio sana, wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe, kina Mu'tazila na wengineo wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sunani ile tukilisema, tunalisema hivi watu wanaona ni kawaida, lakini tukiweka maulizo hapa ndio utaonekana kwamba kweli sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Qur'an, imani yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunakwenda na Qur'an. Al-Qur'an kalamullah, Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah. Wakallama Allahu Musa taklima, Allah akamsemeza, ni maneno ya Allah. Ikaja aya nyingine, hata yasmaa kalam Allah, mkaribishe mtu anakuja anakimbia huko mpaka asikie maneno ya Allah. Si tumetosheka na hayo. Alfadhan, maneno ya Allah, maana zake tunarudia kwenye salafu swaleh, wao walielewaje? Walielewa kwamba ni maneno ya nani na sio kiumbe. Kwa kuwa ukisema kwa kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, Allah ana sifa ya kuzungumza, ana sifa ya kuzungumza. Kwa hivyo maneno yake ni sifa yake. Ukiyageuza kuwa ni kiumbe, umekwenda na maji. Acha niweke kidogo tu ili kwa tuko mwanzoni mwanzoni twende tunagusia mambo, tusitokie hapa darasani mtu na maulizo, lakini mtu atoke ingalau anaweza kuwa na majibu. Qur'ani ni elimu ya nani? Ni elimu ya nani? Mbona msemi? Kuna watu wanashakia. Ni elimu ya nani? Ya Allah. Sasa kama Qur'ani ni elimu ya Allah, ukasema kwamba Qur'ani ni kiumbe, tunaweka ulizo hapa sasa. Kabla hajaumba hiyo Qur'ani, bi maana Allah alikuwa na elimu, alikuwa hana? Mbona mnasemaje? Salamu alaykum. Mnasemaje? Qur'ani ni elimu ya nani? Sa ukisema ni kiumbe kabla hajaiumba, kwa hivyo yeye alikuwa hana elimu. Unasikia ni itikadi ya sawa sawa hiyo, bali inamuingiza mtu katika nini? Katika ukafiri. Sasa maneno kama vile haya kama hujayasoma utajionea ni kawaida tu. Anakwambia basi tafsiri uko wapi? Qur'ani sio maneno ya Allah, ni kiumbe. Na hawa wote wanatumia ushahidi. Sikiliza, nikupe ushahidi baadhi tu. Wanaitoa aya ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Nimesahau kuandaa hii nani nafasi yake, lakini mtaitafuta huko. Haukujii utajo, hawajii utajo kutoka kwa Mola wao mlezi. Allah akatumia neno muhdathin. Ili neno muhdathin, wale wenye kufasiri kwamba Qur'ani ni kiumbe, wao wakafasiri kwamba hapa muhdathin imekuja kwa maana ni kitu chenye kuzuka, ni makhluk, ni kiumbe. Hausema Qur'ani imeumbwa hapo bwana. Lakini ukirudi kwenye tafsiri sahihi ya salafu saleh, wanakwambia ni shay'un jadidun, kitu kipya kipya, yani sio kwamba kimezuka. Ilikuwa ikiteremka aya inavyowapiga bomu wale washirikina mpaka watu wanachanganyikiwa, inaonekana kwamba ni kitu kipya kabisa. Allah anachukua mfumo na fahamu yao, jinsi wamechanganyikiwa, hawajii utajo wa Allah kutoka kwa Mola wao, Mola mlezi, ambao ni kitu unaonekana mbele yao ni kitu kipya. Wanasikiliza Qur'ani mpaka watu wanachanganyikiwa, Maneno bana, basi angeleta nyingine Qur'an, iti bi Qur'ani ghairi hadha. Walikuwa wanamshauri mtume wa shirikina, eh bana, tunaona basi hii Qur'ani uko unaleta ni kali, ingepunguza kidogo, ulete nyingine tofauti na hii. Wanamwomba mtume apunguze nani? Sasa wanazitoa aya kisha matamshi ni yale yale, lakini maana sasa ndo anaivuruga. Sasa ndugu zangu, kama wewe haukukaa ukasikiliza sawa sawa, si unakwenda na maji, unakwenda na maji kabisa. Hiyo ni msingi wa pili, al-aslu thalith. Ama msingi wa tatu, la yajuzu iqhami al-aqli fi masaili al-ghaibiyat. Mambo muhimu sana, haijuzu ndugu zangu kufosi akili, kulazimisha akili ili ijue mambo ya ghaibu. Yaani wewe unataka kuikaa hapo, unataka kuilaza, unajiwaza moto wa jahannama uko aje? Ehe, jiwaze kwanza jahannam, yani bana wewe toka huko, tosheka na zile sifa ambazo Allah alituambia. Sawa jamani, tosheka na zile sifa ambazo Rasuli alituambia, basi usikae ukaanza kujiwaza. Mambo ghaibiyat ni siri ya nani? Ya Allah. Machache madogo ndio aliwapa mitume wake. Sasa kwenye akida, ndugu zangu, ukitizama huyo mlango, tusema zile nguzo za imani kama utakavyozisikia huko, sema nguzo za imani zote ni ghaibiyat. Nguzo ya kwanza, antu'mina billahi, sio mambo ya ghaibu hayo. Cha pili, wa malaika, kuamini malaika zake, ghaibu. Cha tatu, wa kutubi. Hapo mko mnaningoja eh? Mnaningoja hapo eh? Kitabu si hichi nacho ni siri she. Yaliyozungumzwa humu ndani ni nini? Ni siri, si ndio? Pepo moto si yuko humu, ghaibiyat. Tizama la kufuata, wa rusuli, na mitume waliyazungumza haya ni nini? Ni siri, ghaibu. Tuendelee. Ehe, kuamini siku ya mwisho, yaani tusema siku ya mwisho pana pepo, pana moto, adhabu za kaburini, yaani pana vitu vingi vimejificha, pana siratu. Hii yote ni ghaibiyat. Usikae wewe unataka kufosi akili yako ipambanue hivi vitu. Tulia, tulia kabisa. Ya mwisho, wa antu'mina bil qadar. Na wanachuoni wanatuambiaje? Alqadaru sirrullah, kwamba makadara ni siri ya nani? Ya Allah. Au jaona mtu shekh anapiga kelele, gari anataka kumwacha ye, anashuana mpaka analia, mimi ndio nilikuwa nimekata tiketi mapema, afu mnaweka mtu mwingine, bana wao umeshachelewa bana, haiwezekani bana, haiwezekani. Mwisho mwisho bana, basi nipeni ndio nasimama. Wakikata korosi ya kwanza ya pili, ile gari inafanya inapata na ajali, habari nakuja, yule mtu alikuwa anashuana hapa amefanya nini? Amekufa. Watu wote Allah tena walikuwa wamemkataza eh? Wako sisi tunakimbiliaga. Walikuwa wamemkataza wana. Wana waza angekuwa anajua kama yatatokea kule angeenda. Bana panakuja malaika anamdongeza bana kule mbele ajali yako iko kule nani? Bana basi mwendeni. Mwendeni. Na tike naacha peleke. Lakini makadara ni siri ya nani? Ya Allah. Sasa usifosi akili eti nataka ipambanue hivi. Ndio haya makundi kama yalipotea, sababu ni kwa haya mambo matatu tumesema. Ndugu zangu, msingi wa kwanza, la yaakhudhuna mu'taqadatihim illa min kitabi llahi azza wa jalla wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Akida yetu sisi, mambo yetu ya akida hatuyachukui isipokuwa ndani ya kitabu cha Allah na sunna Za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Msingi wa pili, ndugu zangu, tukasema la yajuzu lana an nafahama al-adilla, haijuzu kwetu sikufahamu dalili min alkitabi wa sunna, ambazo zimo ndani ya Qur'ani na Sunna, illa ala fahmi salafi salih, isipokuwa katika fahamu ya salafi salih. Na hapa ndugu zangu, katika hii msingi wa pili ndio utaelewa siri kwamba makundi mengi anakuja na Qur'ani anakwambia na hadithi, si ndio jamani? Sisi basi unaweza tunatumia kitabu ni kile kile, Qur'ani ni ile ile tu. Sikiliza sasa fahamu sasa, anaenda mbali, anatupa kabisa fahamu ya salafu swaleh, wema waliotutangulia katika huyo wakati, muweke ndani ya kapo, sema huyu hafai. Msingi wa tatu, usijaribu, usifosi katika kutumia akili, usilazimishi kutumia akili bali unatakiwa wewe ujisalimishe kwa Allah, jisalimishe. Allah akatuambia qul sadaqa Allah, sema Allah amesema kweli, tosheka. Usiwezi kuwa unaikaa uko na jiwasi, hii aya niko naifanyia utafiti. Yaani kuna watu shekhe eti naifanyia utafiti. Naam, sio tadabburi wao hiyo ya hivyo. Tadabburi kutizama uzito kama vile ukubwa wa Allah, uko unasikiliza, inakupa inakulea kiimani. Sasa mtu yuko anafanyia utafiti, yeye anaitizama, eti anataka agundue sasa ile pepo ya wallahi ni matatizo. Sema Allah akasema kweli, waman asdaqu min Allahi qila, na nani mwenye maneno ya ukweli zaidi ya Allah? Tosheka na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hii ya kulazimisha akili ndio iliwafanya katika yale makundi yaliyopotea, Mashia, akina Jahamia, Makhawarij, Mu'tazila, Matrudia, Qadaria, Ashaira, ama makundi yote na mengineyo. Sababu ya kupotea ni kuacha sana huyu msingi, kufahamu dalili kwa fahamu ya wema waliotutangulia. Ndio maana walikataa istiwa, wanaambia Allah amestawi juu ya arshi. Mtu anaikaa anataka kutumikisha akili, ameikaa vitu gani shekhe? Wema hawakusumbuka na hayo, wametosheka tu, ametosheka tu, wametosheka. Ameikaa mkao unaokubaliana na cheo chake na heshima yake na daraja yake, basi basi, usiingii vingine. Tunataka wewe utaingia kwenye ulimwengu wa viumbe. Unasema mimi Sheikh Jabbar naye ameikaa pale kwa kiti, unaanza kuleta mambo ya ajabu. Sasa utachanganya mada. Wamekataa istiwa, wakakataa nuzul. Hadithu sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku kwenye thuluthul akhir, sehemu ya tatu ya mwisho ya usiku, kuanzia masaa 8 takriban saa 9 kuteremka, Allah huwa anateremka, anakuja kwenye mbingu ya dunia. Unaona mtu anasema kwanza juu kwanza. Wewe umeingia kwenye ulimwengu wa viumbe. Akida yetu sisi tunasema ndiyo, yanzilu nuzula yaliqu bijalalihi wa kamalihi wa ilmi wa qudrati, ameteremka mteremko ambao unakubaliana na heshima yake na uwezo wake na nguvu na elimu yake. Basi basi, usiulizi sasa Sheikh aje. Wewe unataka nikwambie nini? Allah hakutuambia wala hakuambia mitume wake, lakini anateremka, basi tosheka. Sasa walivyotumia akili iliwafanya wapinge. Baada sasa wao kupinga haya makundi ya batili, Ndo wakaanza kwa kutumikisha akili zao, ndo utasikia pako katika haya makundi pako masharifu. Hasikia washarifu eh? Pana Shekhe Sharifu Jini eh? Sijui Sharifu na nani tena, masharifu wote hawatokagi nchi zingine, wapi? Tanzania tu. Yani kwa pale pana wacha Mungu. Nakumbuka bado ningali kijana, alikujaga sharifu mmoja na kichwa kirefu, kafikia kule, alikuwa anatumikia msikiti wa barabara ya pili kule, bado ningali kijana, nikawachukua Sheikh Bizimana Zubair, Sheikh Madada, bado vijana wananukia, na Sheikh Abdul Shakur Ramadan, nikaambia twende kule, aje huyu sharifu eti anajibu maulizo yote. Tukaenda, tunajua ujana tena, ushehe ungaliki kijana, panakuwa kama derapage kidogo hivi, mambo yanapita pita kidogo. Nikaenda na vijana, kaambia mwe bakieni hapa nje mnachunga usalama, mimi naingia ndani. Wanawake wamejaa mle, huwa mzima, mabido mabido majerekani, unawaza sijui kama ilikuwa ni kureshide zonda kuchota maji, eti awasomee yule jamaa. Basi nikafika pale, amuona mtu yuko pale mbele ya mlango, akamwambia mimi nilikuwa naomba ruhusa nionane na Sharifu, nilisikia kwamba anajibu maulizo. Akasema naam, maulizo tena anajibu. Sasa basi naomba ruhusa, kuna maulizo nataka nimuulize. Jamaa kanisema macho, kaona hapa mchecho kampata kidogo hivi. Hapana, mimi naona. Nikamwambia bwana wewe, sasa anajibu maulizo yote, wewe unaoga? Ni Sharifu, niruhusu mzee. Sharifu ndani akasikia mle ndani, akamuita mwingine mkubwa, akatuma mtu akamuita mwingine jamaa mmoja mkubwa huko hivyo, akacha nini hapa, nini ni hapa? Na mimi kidogo wakati nilikuwa sishtuki, eti hata uje na kifua hivyo, na nilikuwa sishtuki kabisa. Mnabisikia eh? Nilikuwa sishtuki kabisa. Hivi ndio tayari uzee ushanipiga nyanga nyanga, lakini wakati nilikuwa sishtuki. Kaja jamaa na vima, mimi nikapandisha kifua debordement kwanza kidogo hivi, nimkaribishe wana, tunatizamana macho hivi, yeye nini ni hapa? Nikasema tumeambiwa kwamba kuna sharifu anajibu maulizo yote. Ni kweli, nataka nimuulize. Cha wewe hauna ruhusa. Kwa nini? Mnajua wenyewe aliniaibisha wamama wa hapa kwetu. Ah, mnamsikilia hivi sharifu kwa juu yenye anafanya mwambi wezi, wakaleta zogo mle. Nikaona yani nini hapa wamesha, lakini haki imeonekana. Nikaondoka zangu nikaenda. Nini wameacha fahamu ya salafu swaleh, utazua tu. Ndio nakwambia mawalii wanafanya wako na karama. Wali mmoja eti alikuwa anasalisha hivi, kisha akavua kilemba akafanya shh ndani ya swala shh, shh, shh. Kisha akaendelea na swala. Baada ya swala watu wakamuuliza wali, mbona tumeona? Akasema naam, nilikuwa nasalisha hapa nikaona mbwa kwenye kaburi ya Mtume ndio nimeifukuza. Mzee mmoja akarudi nyumbani na jazba kwenda kumwambia mke wake, unapingaga Sharifu yuko hapa, anaona mbwa Madina na anaifukuza. Mke wake akamwambia, mume wangu, acha na wewe mzee, acha tumia busara. Unaona wanawake wa siku hizi Sharifu. Akamwambia basi inshallah leo jioni mkaribishe nyumbani, mkaribishe Sharifu nyumbani. Mfanya ati nataka tumtayarishie chakula Sharifu. Andaa chakula muhimu sana. Mama akapika pilao moja nzuri, akaja akachungulia, Sharifu ameshafika. Sharifu ameikaa upande wa kulia, mume wake yuko upande wa kushoto. Akaweka ndani yake mayai yale yamechemshwa, akaweka mayai yote upande wa mume wake, upande wa Sharifu hakuweka hata yeye hata moja. Simie kawekwa pale. Mzee akipika mkono hivi anaondoana na liai. Sharifu anahangaika anafika huku hamna shida. Hey, mzee akitumbukia huko ng'ambo yote akitupa mkono analiai mpaka mzee mwenyewe kidogo akaamaka, mbona mimi ng'ambo yangu tu. Sharifu anahangaika anakuja kulia kusota hamna. Mzee asile kampanda hapo hapo, ikambidi asimame, akamfata mke wake, unaniaibisha mbele ya Sharifu, mbona mayai? Mke wake akamuuliza nini? Mayai yote uliweka ng'ambo yangu. Akasema ah, mume wangu wewe unaniambia kwamba Sharifu yuko hapa anaona imbwa wapi? Madina. Sasa mwenyewe anaona imbwa Madina, ameshindwa kuona mayai yako mbele yake.
Mzee ndo akairudisha akili eti da, kina mzee wangu, mke wangu kwa kweli umeniambia, umezungumza kitu muhimu kweli. Nini hapa? Kuacha fahamu ya salafu. Hao wengi wanaishi kwa fikra za ndoto, kama vile wakizwa hao wapenda koti hao, nabonekewe, anapita kanisani, nimeota namuona Bwana Yesu akaja akanambia. Hawana woga wenyewe, anaweza kusema mtu akabeti Mungu amenituma, anakutocheka kanituma kabisa usiku wa leo kanambia, analisema. Na wale watu wanakaa kanisani, haleluya, yaani watu hawapo kabisa. Na hivi vitu hivi kwa haya makundi ya batili biko kabisa, vimejaa chungu tele, habari za kuota, habari mtu anaikaa chini, imefunuliwa. Imefunuliwa vitu gani shekhe? Rudi kwenye fahamu ya salafu saleh. Kwa hivyo haya mambo matatu ni muhimu sana, muhimu kabisa, lazima tuyachunge ndugu zangu. Kisha katika kumalizia huyu utangulizi, Ahlus Sunna sisi kuhusu masala ya akili. Tunasikia hapa tumesema usifose akili jamani. Mtu anaweza kusema sasa, mbona Allah amezungumza Qur'anan Arabia liqaumin yaqilun? Qur'an imekuja mkiarabu kwa watu wenye nini? Wenye akili. Katoa aya, lakini msahau mambo mawili, matamshi na tafsiri sahihi kutoka kwa wanani? Wema walio. Tuzoee hicho kitu ndugu zangu, tuzoee, ni nusra kubwa sana. Ukiwa na hichi kitu, akianza tunamsikiliza Sasa wenyewe anakupa hiyo aya, afa nataka kuchanganya, kuonesha kwamba akili. Sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa ala manhaji salaf tuko baina ya makundi mawili. Kuna kundi la kwanza sana wakina Mu'tazila na wengine wenyewe dalili hata kwenye akida wanatumia akili na wanakwambia imetosha, hata kama hana nasu ya Qur'ani, hana ushahidi mqur'ani, hana ushahidi msuna, anatumia akili. Hii inatosha tu, akili inatosha hii. Na kitu kikija kikipingana na ile akili yake anakiweka pembeni, kumbe hajua ameenda kinyume. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaja mbele yako, unaona akili yako imeshindwa. Usisahau, rudia ndani ya Qur'an, wama utitum min alilmi illa qalil, hamkupewa elimu isipokuwa kitu kadogo kadogo, ndugu zangu. Sasa akili inasemaje? Mtu ametawadha kwa anasikiliza darasa hapa, akatokwa na upepo. Upepo umetokea wapi na yeye anaenda kunawa wapi? Salamu alaykum. Upepo umetokea wapi? Kisha yeye anaenda kutawadha, anatawaza wapi? Kwa akili angesafisha, bora msemi, ingebidi asafishe kwenye upepo, si ndio akili hiyo? Lakini unaenda unanawa kwa mikono nini, unarudi zako hapa, unauzwa tena nao. Ah, wewe umetoka na upepo, nishatawadha. Ni sheria ya Allah. Sasa hawa wanaweka akili mbele kato hii, akamwambia basi imetosha, hiyo dalili. Na kundi la pili wao wakasema hapana, akili sio dalili nambari moja, lakini akili ni dalili nambari mbili. Yaani paje dalili ya Qur'an au ya Sunna, lazima pawe akili hapa, biende sambamba, bioane. Sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tuko hapa katikati, katikati ya makundi mawili. Kivipi? Sisi tunakwenda na dalili ya kitabu na nini na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hatuchukui kwamba akili ndio namba moja wala namba mbili. Kwa kuwa dalili ya Qur'ani na sunna bila akili inatosha. Na nisikia lakini jamani, sio sasa lazima uingize akili hapo. Shekhi, Wewe unaenda ukitayamam, ukifanya mashu ala alkhufaini, umevaa zile hofu, maji unapaka wapi? Kwenye mguu, chini, juu? Na akili unaonaje? Fasi gani pale kanyaga chini, fasi gani pale tunga itabidi kwa akili upake wapi? Chini. Lakini sheria kwamba wewe paka wapi? Juu. Ni sheria, hakuna cha akili hapo, weka pembeni, wala kusema akili ni namba mbili. Sisi ikibidi kutumia akili, yani hiyo dalili ya akili, wanasema wanazuoni, al-aqlu yakunu dalilan tabiiyan, kwamba dalili akili itakuja iwe ni dalili ya kushindikiza, sio dalili kama dalili inashindikiza, maana ikiwepo haiwepo tumetosheka sisi. Ni dalila na aqliya tabiiya, inashindikiza. Na tunaitumia wakati gani? Mara nyingi kwa kuwakomoa hao hao watu wenye kupenda kutumia nini? Akili. Mtu anakataa kaburini hakuna adhabu. Nani mwasha kufa akaenda akarudi? Waislamu wanainama hivi chini, yuko hakuna wani. Sasa tuletea tu ya nani, akili haikubali. Nendeni makaburi yote tu, walifufua makaburi pale nani, kwa makaburi yale makaburi ya zamani, si uliona tu mifupa tu. Sasa mama wao sijui walichomwa na moto, sijui mifupa yao tuliiona sisi. Akili hiyo. Sasa huyo tunatumikishaga akili kumkomoa huyo huyo. Kwa hiyo amejitia kwamba yeye ana akili nyingi. Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mfano wa ndoto, ndugu zangu. Ndoto mna siri nyingi sana. Pana mtu mmoja aliniuliza akaambia, Sheikh, wao mnaikala anatuambia adhabu ya kaburini, adhabu ya kaburini. Sasa kuna mtu amemezwa na sato, nyoka imemmeza, tena kwa mtu mbaya sana, amelewa kaanguka porini huko, sato ikaja ikammeza yeye wote. Sasa adhabu ya kaburini ataipataje? Si unasikia wakimchoma wataunguza na nini? Mbona msemi? Na sato ataungua. Yaani anakuja anaona kama vile amejenga vitu vya ajabu sana, unamtizama, kumbe maskini ni maulizo ya somo la zero hayo. Aonaje mtoto wako mdogo ule kwa maternelle kule ya mwanzo mwanzo kabisa, anakuja anakuambia mzee, leo tumesoma, afu anakuuliza 3 kuongeza 3 ni ngapi? Juu yeye anahesabia au 5 kuongeza 5 anahesabia kwa vidole, 1 2 3 4 5 6, inamchanganya kwa 6 ni 7. Ana kama ni mtu hatari leo kusema 5 kuongeza 5 ni ngapi? Unamtizama tu, kumbe 5 kuongeza 5 ni ngapi? Ni 10. Au mko mnajoza wengine? Lakini wale 5 kuongeza 5 imewashtua kama hamsemi tena. Sasa mtu ambaye amemezwa na nyoka ataadhibiwa aje kaburini? Hatuna. Tena shehe, usinijibu kwa ujanja hapo, niweke wazi. Yaani kama amefanya maajabu. Sasa namuuliza wana haya, kuna mtu amelala ndani ya nyumba akaota nyumba yake inaungua na moto ukamwangukia kabisa, mpaka mtu anafuruka kama usingizi. Nini? Nimeota ndoto mbaya sana bana, nilikuwa naungua bana. Nikamuuliza, uliona shuka yake imeungua? Shuka yake iliungua. Jamani, inaunguaga shuka? Lakini yeye aliota kama anaungua tena, anaumia kabisa. Athari ya ndoto ni ile ile ya mtu uko mzima. Ukila chakula, ukila ndizi, unahisi utamu wa nini? Wa ndizi. Zile maguzo zinatumika sawa sawa. Allah ametuwekea vitu, ndugu zangu, ni majibu. Sasa hawa watu wanataka kutumikisha vitu vya akili, ndio maana ikibidi si kutumia akili ni kuwakomoa tu hawa, lakini hatuileti akili kama dalili ya kwamba hii ndio dalili ya kuthibitisha imani yetu. Imani yetu si narudi kwenye kitabu na nini na suna, kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Allahu akbar. Leo nilikuwa najua leo tutaanza mwanzo kabisa wa kitabu, lakini acha tutosheke kwanza na hii introduction kidogo. Wiki kesho insha Allahu taala Ndo tutaanza qaulul muallifi, kauli ya muallif, mtunzi wa kitabu rahimahullah, alivyoanza na bismillahir rahmanir rahim, ndo tutaanza nayo mwanzo, alafu twende na kitabu chetu. Lakini nimependa kwanza huyu mfumo tuwe nao ndugu zangu, ili utuchunge. Usishtukaji mtu amekutolea aya nyingi ndani ya Qur'an, usishtuki, usishtuki kabisa. Jua kwamba haya ni matamshi, tunamsubiri kwenye maana yake. Sasa huko maana yake inakwenda sambamba na fahamu ya wema waliotangulia, ikioana tunapokea, lakini akiwa ametuletea vitu amebunibuni mwenyewe, hiyo tunakunja tunaweka ndani ya kapo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.